Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge amezungumza kuhusu ardhi ambayo ilitengwa kwa mujibu wa sheria namba 1 nafikiri ya mwaka 2006. Zilikuwa hekari 129, kwamba patakuwa na eneo la kuzikiwa viongozi. Sheria ile ilipokuwa ikipitishwa, mimi nilikuwa waziri, na viongozi tuliokuwa tunawazungumza, maraisi, mawaziri mkuu, anani, kwamba akifa tunamzika hapa Dodoma. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo? Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa. Labda Malecela na Mheshimiwa Spika hapa kama anataka. Lakini na uhakika na yeye atataka azikwe. Mwingine Mvumi, mwingine atataka ajengwe azikwe Kongwa. Ninyi mumuuliza, nasema uongo Mheshimiwa Spika? Kuzikwa ni Kongwa. Sasa mtabaki hapa mtazika wa nani? Na wakati ardhi mmeikatalia. Nilishatoa maagizo hiyo sheria tuibadilishe. Wakati tukisubiri hiyo sheria tuibadilishe, natamka hapa, hii ardhi tunawarudishia wananchi wenyewe. Maamuzi mengine huwa ni ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iyumbu, anzeni kulima ardhi yenu, anzeni kujenga. Watakaotaka kuja kuichukua hiyo ardhi walipe fidia kwa mujibu wa sheria namba 3G ya mwaka 99. Na nina uhakika fidia watakayoilipa ni kubwa zaidi, kwa sababu thamani ya ardhi imepanda. Kwa hiyo kama manispaa wanahitaji hilo eneo, tengenezeni fedha, nendeni mkawalipe. Kama kuna shirika linataka kuchukua hilo eneo, nendeni mkawalipe fidia hawa wananchi. Na wananchi usitoke pale bila kulipwa fidia. Na hata kama unataka kuanza kulima kesho, anza ukaanze kulima, ili watakapokuja kufanya evaluation wakute na mahindi yako yameota. Nayo lazima yathaminiwe kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Iyumbu oye! Kwa hiyo kama mnajua watani zangu Wagogo, kesho nendeni ukapande chochote, hata kama ni mpapai panda, kama ni mkomamanga panda, kama ni nani panda, ili mtengeneze thamani ya ardhi ile. Ardhi ni mali. Mimi nimetamka hapa hadharani kwamba ardhi hii ya heka 129 nimewaachia. Serikali imetaka kuichukua, bado haikupata hela ya kuilipa, ambazo ni karibu bilioni 1 point something. Sasa hamuwezi mkakaa kila siku mnaisubiri serikali kuwalipa, na pasitokee mtu akuja kuwatoa bila kufidia. Tumeelewana ndugu zangu wa Iyumbu? Tumeelewana ndugu zangu wa serikalini? Hii ardhi nimeitema, watu wakafanye shughuli zao. Na mkitaka kuwa wajanja, nendeni hata mkawa mnauza vipande vipande, mtengeneze hela.
Wapo watu wanaohitaji ardhi. Kata ka kipande kako, mpe mgogo mwenzio, anakupa milioni 5. Tafuta mwingine aliyezubazuba Mzaramu, mkatie. Unatafuta mwingine mgoni kutoka kwa akina Jenista Mhagama, naye mpe. Ila akija Msukuma mpe bure. Dodoma oye! Dodoma oye! Ndugu zangu, jukumu langu la leo ni kuja kufungua mradi huu mzuri ambao umetengenezwa kwa kiwango kikubwa. Nimeyazungumza yale kama changamoto, lakini kwa ujumla wake National Housing inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo changamoto nilizozizungumza, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi na wafanyakazi wa National Housing, msichukue kama changamoto za kwenda kuzijadili ninyi. Lakini kwa ujumla, percentage wise, mnafanya kazi nzuri. Na mimi nataka niwaahidi, nikishapata hizo breakdown vizuri na maelezo vizuri, nitatoa instruction kwa Wizara ya Fedha wawape kibali mapema muweze kukopa hizo bilioni 200. Lakini muweze kueleza ni namna gani bilioni 200 mtaweza kuzirudisha kwa muda mfupi bila kuihusisha serikali. Kwa immigration tumenunua nyumba 63 kwa bilioni 3.8865 na kuendelea huko. Sitegemei kama ulivyoniomba kwamba mnahitaji nyumba za immigration na tukatoa fedha, sitegemei nyumba hizi zitakaa bure wakati kuna wafanyakazi wengi wa immigration hawana mahali pa kukaa. Hizi nyumba zianze kugawiwa kwa watu, wala usisubiri tu mpaka wa Dar es Salaam. Wanaweza kuhamia hapa wahamie haraka kwa sababu nyumba zipo. Watakaochelewa watapanga kwenye nyumba zitakazojengwa Iyumbu na wanakijiji wa Iyumbu. Lakini nataka hizi nyumba ambazo serikali imetoa fedha ziwe na watu wanaokaa mle, zitumike.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.